Comment za mitandaoni watu wanasema wewe ni mdogo, Gigy ni mkubwa, kwa hiyo wewe like una date na mshangazi.
Mdogo sana. Asa, no, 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 haiwezi kuwa hivyo.
Ni mshangazi Roja. Sijafika hata miaka 30.
Kwa sababu wanasema mshikaji anaonekana mdogo.
No. No, so kwani mapenzi ni umri?
Sijafika hata miaka 30 jamani. By the way ningekuwa na miaka 50.
Ngoja nikwambie.
Wewe una umri gani?
Mimi miaka 23.
23. Gigy unajua ana miaka mingapi?
Ya, namjua.
Eh?
Najua watu wengi wanafanya mapenzi lakini wengine wanakuwa katika kiki ama wanakuwa na fake love, wana fake mapenzi. Lakini for this time kuna muda mtu lazima utulie na ufanye maisha.
Kwa miaka 23 it's look like haujamaliza bado ujana wako, unaweza kuja kuwa tatizo.
Oh, ngoja mimi namalizia ujana.
Yeye yani hajamaliza.
Wewe unatafuta kuchambwa wewe. Baby ukimaliza rudi ndani maliza nao. Umeelewa?
Hiyo tumaliza. Unakuja nguo.
Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana and this is Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa exclusive interview na mastaa mbalimbali. And today niko na Mama Maira, GIGY Money, Gigi Pesa, Gigi whatever, na tutazungumza naye mambo mengi sana. Kuna taarifa nyingi sana ambazo umezisikia kuhusiana na Gigi, mara Gigi swana umwa, mara Gigi kafanya nini na nini, mara Gigi ana mpenzi mpya, vitu ni vingi sana kuhusiana na GIGY Money. So kupitia exclusive interview na Rick Media leo naenda kukutanisha na GIGY Money, Mama Maira, Mama Pesa. You good?
Au unaonekana kama unaumwa sana.
Uko eh?
Niko poa.
Mbona sasa mambo kuumwa tena Gigi?
Yaani hiyo intro yako kwanza mbovu, kama unajua ushawahi kuingia BET Award. Unasikia in the building GIGY Money, Gigi nini? Wewe mwenyewe kwanza unajiona winner. Unaona nishamaliza interview.
Kwanza Gigi unaendeleaje sasa hivi?
I'm better, niko poa.
Okay. Sawa, na stories zimekuwa mingi sana kwenye mitandao na Gigi anaumwa, Gigi amekuwa mtu wa kulazwa na nini. Sasa tunataka kujua kuhusiana na issue yako ya afya yako kwanza, so far tuanzie hapa. Shida kwanza ni nini Gigi? Kama umekuwa mtu wa kulazwa lazwa sana.
Nalazwa lazwa kweli, juzi tena nimelazwa ya. Sasa nikwambia wewe kwa uniuliza.
Na no, si mashabiki zako sasa hivi wanakuangalia wanatamani kujua.
Acha Roja unatoa siri zangu. Yeah. Vidonda vya tumbo.
Okay.
Sasa hivi vidonda. Juzi kwa vidonda hapa. Sasa hivi huku. Kwa hiyo ni actually ni pombe.
Okay.
Ni pombe ndio inasababisha yote haya.
Lakini unajua wanasema vidonda vya tumbo mpaka mtu anaumwa na vinaanza inampelekea katika hali ambayo ulikuwa nayo wewe, inamaanisha amevipuuzia kwa muda mrefu sana. Pengine ulikuwa unafahamu unaumwa ugonjwa huo before?
No. Sikuwahi kujua. Unajua kuna muda tunaweza tukasema tu hai njaa au labda sija muda mrefu au jana nimekunywa pombe kali au nini. Na sijui niliulizwa hata Muhimbili una vidonda vya tumbo mara nne nne, mimi kama sina. Navitoa wapi? Juzi ndio vimenionyesha tupu. Tupu hapa mama.
Umesema umeelezea hapo kuhusiana na pombe. Pombe inaweza kama imepelekea hilo. Ulikuwa haushirikishi pombe na kula?
Actually pombe inamaliza appetite, pombe inaweza kufanya usijisikie kula muda mrefu, pombe sijui wenzangu wanavyoweza kuihandle pombe na chakula, lakini mimi nikisema ninywe pombe siwezi kula na nadhoofika. Hapana.
Pengine hilo sasa, baada ya kuambia kwamba inatokana na pombe, inaweza kutengeneza lifestyle mpya ya GIGY Money kwamba umeacha pombe au unaelekea kuacha pombe, kwa sababu sasa hali imeshaanza kuwa mbaya mpaka unatapika sio na nini na nini, na umeambiwa kwamba haya yote yanatokana na pombe.
Pombe nimeacha, lakini sio kama yani ile nisema nimekuja jamani, wale wenzangu sijakaona kama nimewakataa, hapana, naumwa. Umeelewa?
Wewe umeacha umepumzika?
Yote ni kama inawezekana, lakini sijasema nimepumzika au nimeacha. Yote mimi sijasema ninaumwa.
Okay. Simu lakini za pombe zinaendelea kama kawaida.
Ha?
Simu za kupigiwa simu ile Gigi tutoke Element 245 wapi?
Na hizo ndo zinazosababisha nalazwa ovyo. Sababu nasahau mimi binadamu.
Unasahau unataka kwenda ukawake.
Nasahau kama na dozi. Unajua nakunywa dawa.
Kwa kuna muda unajisahau.
Wewe binadamu mimi kwani natumia nini siku?
Shemeji akukumbushi.
Sasa mume wangu akiwa yupo ndo najisahau.
Hivi una muda gani sasa hivi umeacha pombe? I mean umepumzika pombe?
Mwezi naenda mwezi.
Mwezi mmoja. Hapo unaona kama mwaka.
Karne. Baba.
Gigi, kuna kitu Roja, kabla masuala ya afya yake, kuna kitu nimekiona kwa Gigi maybe tu niulize, nisije nikasahau. Kwenye mkono wako hapa umechora tattoo imeandikwa Justin, ni nani?
Mtoto wa shangazi yangu.
Mtoto?
Sio
Yaani nimeshtuka, ni jina fulani ambalo ni geni, sija kumsikia Gigi akilisema au nini?
kwa kubaili.
Justin ni nani?
I hope mpenzi wangu hatamind kwenye hili, lakini ni mwanaume nilompenda sana, najua nilikuwa nampenda.
Alafu sisi hatumjui kabisa.
Yeah, imagine. Naweza kutunza siri.
Ni nani huyo? Ndio yule mchezaji au nani?
No. No. Somebody with a good, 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 good love. Hivyo. Bana mwacheni kaka tu. Tuko sawa tu, yani ni
Sawa, yani mimi nimeshangaa kitu gani unajua Gigy? Nafahamu kwamba una tattoo. Lakini hili jina kuwepo hapa sijai kulisikia ukilitamka au ukilitaja sehemu yoyote.
Anywhere.
Alafu nimeona uko nalo hapa. It means kwamba ni mtu fulani muhimu sana kwenye maisha yako.
Ni mtu ambaye hata nyinyi ibidi tumheshimu wote kwa sababu na mimi namheshimu. Sio kila mtu anaongelewa kwenye media unajua.
Msha break up nini kila mtu ana maisha.
Ni ex au ni boyfriend ambaye yupo?
Wewe chukua unavyoona kama WXYZ babu. Chukua hiyo.
Okay.
Ishi nayo. Chakwambia wewe tulia.
Una tattoo ngapi sasa hivi? Kuna hii Myra, kuna hii
Idadi kuwepo ni nataka nianze kuzihesabu.
Kuna hii ya hapa pajani.
Kuna za private part na public part. Unataka za public part au za private part?
Zote.
Toto, sasa tatizo mimi kwenye business debit na credit sijui nikwambiaje toto, lakini I can't know the idadi.
Yaani kwamba labda hapa mkononi, kiunoni, wapi?
Okay, these are two, moja, mbili, tatu, nne, tano, oh, sita, saba, nane,
Na una mpango wa kuongeza.
tisa, Jesus.
Bado zinaendelea? Mama yangu.
10, 11, 12.
Zimekamilika.
I think.
Sema sasa tutamchora tattoo.
Hai, inategemea na karne, inategemea na muda, time. Pia no, sio mtu ambaye anapenda, ni very watu wa Mungu, stars, stars.
Hivi Gigy, unajua wanasema heshimu sana mahusiano ya mtu, haijalishi yuko na nani, right? Lakini nimeona watu mtandaoni wanakuwa wanachukulia negative kwamba it's like, Gigy anapenda kudate na watu aina hii ambao wanaonekana wadogo, in which sasa kwa mimi ninavyofahamu Gigy mwenyewe pia ni mdogo, sio kama ni mtu mzima. Pengine watu wameanza kusikia stories zako muda mrefu, right? Unaonaje watu wanaanza kukusakama na kuanza ku point out kwamba Gigy, you have to date somebody like mtu mzima fulani, mbabu fulani.
Sasa let me tell you something. Huyo mbabu, kwa nini usimtafute ukamleta nyumbani kwetu akaenda kutoa mahali, eh? Tubabuane. Unaelewa? You need a niwe na mbabu. Let me tell you something like msichokijua kuhusu watu maarufu. Sisi usitegemee eti kuna muda hata tunatamani kuingilia mambo ya watu. Eti kama mama anavyotaka sijui mawe na mtu sijui aina gani. Sometimes sisi tunajaribu kugombanisha kutaka tu mama na fulani, lakini sema atatembea na nani? Au mimi nitatembea na nani? Meneja wa benki atoke huko na akili zake timamu. Yaani utatembea na watu wa tasnia yako ndo wanaotuweza. Unajua sisi normally yani game yenyewe tu inavuruga. Kuna muda umeshuka, kuna muda umepanda, kuna muda unamia na bado wewe ni msanii, haijalishi uwe chini uwe juu. Kwa hivyo vitu vinapelekea mtu kujisahau, kujielewa na kujiamulia maisha ambayo anataka kuishi kwenye furaha. Umeelewa? So furaha inasababisha hivyo vitu.
So pengine sasa hapo hapo Gigy, ile mtazamo wa watu kwamba pengine personality ya Gigy ambayo yuko nayo ya ubabe, ya kwamba anataka kucontrol vitu, anataka kuona mwanaume fulani ambaye anaweza akamtawala. Hiyo unaionaje kwamba unataka mwanaume kumtawala, sio kwamba aje kutawala maisha yako?
Kama na wewe unaweza kumtawala mwanaume, mtawale.
Wewe unapenda mwanaume kutawale au mtawale?
Usinichanganye. Kama unahisi na mtawala pambe, nawe tafuta wa kwako handsome boy, mcute baby mwenye na akakupigisha kiini juu afu mtawale. 'Cause a man is a man and no matter what you can tell me shit eti sijui nini na mtawala. Wewe unanigonga kwenye maziwa na mic yako. Manyonyo yangu. Nitatawala na nyinyi msichanganye. Wanasema hivyo. Mimi kwamba natafuta some kind of guy ili nimtawale, no.
Niliona comment ya shabiki mmoja kwenye mtandao, kwenye page yako ya Instagram baada ya kuanza kupost shemeji yetu mpya. Mtu aka comment pale akasema Gigy huyu mwanaume wake anaweza kawa wa 50. Nikamwambia Gigy, kwa haraka haraka Gigy, how many guys ambao umesha date nao kwa?
I don't remember. Siwakumbuki. Mimi I delete them after dating them. Yaani ukishamalizana na mimi pale na kudelete kwenye maisha yangu. And I don't remember anything. Kama ukaulizia mtu hapa nikasema mimi sikumbuki chochote. Ungemwacha.
Wanafika 50 kweli?
Wewe usio kutembea na watu 50, ungepumua.
Kwa Roja kweli amefika.
No, sasa si tofauti tofauti.
Siwakumbuki.
Kwa Roja kafika.
Unaweza kafika pia, kwani hiyo ni shida ni?
Kwa Roja anasema amefika.
Kwa uloja. Uloja kiboko naye.
Gigy, tuzungumzie kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi no.
Haujafika 50.
Hawajafika.
Ah.
Hawajafika. Sina utoaji POP huo. Yaani sina nguvu hiyo.
Na ulishadate mwanaume?
Na mimi mbona na date na watu wengi mbona mnashinda kujizima data? Let's calculate together. Mimi naweza kuwatajia hadi watu tunaotembea nao. Sema ndio italeta shida.
Unawakumbuka wote?
Lakini sasa
Wallahi babangu.
Gigi, shida inakuja vipi?
Wanajulikana?
Wengine hatuwajui Gigi.
Wengi wanajulikana lakini sasa
Si umeona kama huyu Justin tulikuwa tumjui?
Sasa siwezi kumuongelea.
Ndio maana yake ni kwamba kuna wengine si hatuwajui.
Mbona nimetoka live? Ha?
Kuna wengine si hatuwajui.
Na hata nikiweke nao msiwajua hawafiki 50.
Alafu inawezekana kuna one night stand nini sometimes
Ngoja nikwambie tofauti ya mtandao unavyomsubscribe mtu na mtu anavyoishi. Mimi sivyo watu wanavyoishi. Tuongee ukweli hapa, tutoe mambo ya interview. Naona mnataka kunifanya mimi nionekane kama ndo nimemaliza dunia, nimepanua nikapanuka. Let's go slowly. This is a topic now. Wewe Roja umesafiri mimi mikoa mingapi?
Mimi na wewe?
Mimi na wewe. Sasa hivi niko serious na wewe. Wewe ushe kuna mimi nalala na msanii.
Na no, sijawahi.
Wewe hapo tumeshasafiri mikoa mingapi? 10.
mingi sana.
Ushe kuna mimi nahangaika na mtu. Mimi na vitu vyangu.
Hapana.
Ndo kama hivyo mjui mnaona tu kama mtoto, lakini mimi kwangu mtu mzima.
Mara wakasema new boyfriend wa Gigi, yani sasa yani yule huyo bwa mdogo kwamba wewe ni mtu mzima, wanasema Gigi ameshakuwa
Kuimport.
Si ndio, mimi shangazi yako, mimi ni za babako, auone?
mshangazi. Ah, no, yani the guy anaonekana ni mdogo sana.
Dege gani huyo?
Hamuogopi GIGY Money yule?
Aso mvumona niogopa kaja kuwasalimia hapa kabisa, habari zenu mashemeji.
Na anakuitaje? Baby.
Mkewe. Kwa nini niite baby mimi kanzaa?
Haogopi.
Hawezi kuogopa, yani woga hana.
Hivi kiuhalisia kwa Gigi jinsi ambavyo ulivyo, unajua sometimes wanaume tuna tabia ya kuogopa mwanamke fulani kutokana na lifestyle yake au jambo fulani.
Mimi mwenyewe na tabia hiyo.
Love haina mambo.
Sasa
Mapenzi hayana mambo. Unaogopa nini? Mbona unapanua miguu unaogopa nini? Na kama mimi naogopa nini?
ninachowaza nani alikuwa kwanza kumfuata mwenzake?
Nitamuita nitetee mnani.
Nani wa kwanza kumfuata mwenzake?
Yaani mimi nianzaje kumfuata mtoto wa watu?
Ah, kumbe unaishi naye hapa hapa.
Hapana.
Muite basi aje kutetea. The guy anaitwa Ricky.
Leo. Anaitwa Tariki.
Tariki.
Wewe
Tariki. Tariki.
usifanye hivyo.
Subiri tumuite. Sitaka tumsalimie, kwani vibaya jamani Gigi, shemeji yetu bwana unamuexpose tumeshamuona.
Hatopenda. Ana aibu mume wangu.
Hebu tuitie Tariki, tuitie. Dada, tuitie Tariki. Mwite, mwite aje mtetee Gigi, maana amesema hii kesi hawezi kuijibu.
Subiri kwa amna jisikiano.
Ngoja kwanza mpigie simu. Sasa kapiga makofi bure hapa.
Hamna, ampigii simu bwana. Gigi ana
Nani anapigwa makofi?
sema Gigi, mbona umekuwa humble hivi sasa hivi? Yaani you are too cool. Sio Gigi ambaye pepe tumemzoea kwa sababu
Msiwakalili binadamu, tunaweza tukapanda tukashuka tukawa humble tukawa tunaongea. So msinikalili.
Ah, okay. Ah, huyu hapa. Ah, washemeji.
Bwana kuna kesi hapa kidogo, nataka utetee kidogo.
Kuna kesi hapa tukasema bwana uje uitatue kidogo.
Ah, kaa hapo bwana shemeji bwana kidogo.
Njoo, njoo kae hapa ndugu yetu.
Karibu bwana shemeji. Kidogo. Sogea huko basi Gigi kidogo.
Bana shwari, bana shwari.
Ameweza kusimama hata hapa mimi na
Kama kaa nyama kinyama
Uhakika? Eh? Hapa anaonekana mpole mwenyewe. Uko poa lakini?
mpole kama kaa.
Bana, kumbe mnaishi pamoja sasa hivi eh?
Unavyotuona hivi.
Tariki. Wewe unajua sisi wanaume tunaongea, sawa? Ujue ukimwangalia Gigi mtandaoni tunakuwa na hofu fulani hivi. Wewe ujasiri uliupata wapi?
Yaani kuwa na hofu.
Kuweka sera zako akuelewe.
Sauti kidogo. Ndio anaongea hivi mpole.
Yaani kumtongoza Gigi inamaanisha kwa jinsi ambavyo Gigi lifestyle yake jinsi alivyo na nini. Yaani ujasiri uliupata wapi? Kulikuwa kuna ukaribu gani mpaka ukalink up na Gigi?
Sasa mimi si mwanaume brother, kama nilimtafuta kamtongoza fresh.
Ulilink up vipi na Gigi?
Ulimdm mwenyewe Instagram au?
Yeah, nilimdm, sina mpenda afu mimi mwanaume kwa hiyo siwezi nikaficha hisia zangu. Yeah.
Kimeumana.
Utavumilia?
Sasa wana sivumilii, si wana katulia.
Gigi anaekaeka ndugu yangu, dada yetu sisi tunamjua.
Kwa gani?
Ngoja.
Watu wanasema Gigi mtemi sana, mtu fulani wa vurugu sana. Wewe kwa muda ambao umekuwa naye Gigi, najua hizo story pia hata ulikuwa unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, right? Umeshakuwa naye kwenye mahusiano, unaishi maisha ya nje na ya ndani pia. Unaweza kumdescribe vipi GIGY Money kwa jinsi ambavyo umemuona na unavyoishi naye? Ni vile ambavyo watu wanadhani yuko hivyo au ni nje tu anaonekana yuko hivyo ila kiuhalisia ndani hayuko hivyo?
No, ni different. Kama mtu ambaye unamjua G, kama mimi ni mpenzi wake ama mpenzi wangu, namjua vizuri, ana nidhamu, upendo. So tunaishi poa, ni tofauti na anavyokuwa katika nje ya hapa ama nje ya maybe huko watu wanapomwona mitandaoni, maybe wengine ni kazi yake, msanii. Kwa hiyo anavyokuwa na mimi fresh kinyamwezi.
Kwa wewe una umri gani?
Mimi miaka 23.
23. Gigi unajua ana miaka mingapi?
Yeah, namjua.
Eh?
Najua. Sasa Ngoja.
Roja, ngoja nikuulize.
Sikiliza, sikiliza.
Roja, wewe unataka kufukuzwa kama ICU, eh?
Ah, no. Ah, sio nataka kufukuza, nataka no, yani
Unataka kuleta mambo kina Maimartha saa hizi
Hamna.
mi I think unajua, sikia nikwambie mshikaji
jamani, unataka tufukuzane?
Tutapiga tu story.
wangu. Comment za mitandaoni watu wanasema wewe ni mdogo, Gigy ni mkubwa, kwa hiyo wewe like una date na mshangazi.
Mdogo sana. Asa, no, no, no. Haiwezi kuwa hivyo.
Ni mshangazi Roja, sijafika hata
No.
Eh, alafu kwa
miaka
Watu.
sababu wanasema
30.
No.
mshikaji anaonekana mdogo.
No, so kwani mapenzi ni umri?
Sijafika hata miaka 30 jamani. By the way ningekuwa na miaka 50.
Ngoja
Unampenda.
ngoja niwape historia moja. Kama kuna mtu ambaye Muislamu, mtume wetu Muhammad au vipi? Mimi nimesoma dini kidogo. Alikuwa na mpenzi wake, sijui Bi Khadija, sijui Bi Aisha. Mtume alikuwa na miaka 25, Bi Aisha alikuwa na miaka zaidi ya 45. Alafu so yetu ukiangalia mastaa wetu kibao akina Diamond wametoka na ngapi? Akina Zari, akina, kwa hiyo ni hivi ni vitu vya kawaida. Mimi sio mdogo hivyo. Mpenzi wangu tunapendana hivyo right.
Kama atakukisi hivi.
Naweza.
Umeshazoea. But
Wewe ni mtu wapi?
Nimejizuia.
Tariki ni mtu wapi?
Mimi Mzanzibari na Mzalamu pia.
Na okay. Mtoto wa pwani kabisa, ni ile pwani yenyewe ilionyooka.
Gigy mimi wanapiga naye story, unajua sometimes nampigia simu ananiambia unataka kumuoa. Kweli eh?
Yeah, sure.
Ananiambia bana, yani unaikazia sana issue ya kumuoa.
Bana namuoa, si unaona kabadilika, katulia dada yenu.
Ushaenda kumtambulisha kwenu?
Eh, anamjua, anakuwa pia ananijua fresh.
Wacha.
Home vipi kwanza? Ulivyosema kwamba jamani sasa mimi Gigy ndo jambo letu, ndo mkwe wetu huyu hapa. Nyumbani ilikuwaje kuwaje?
Yaani sijawahi kupokelewa vile. Wamenipokea, yani lazima nijibu mwenyewe. Wamenipokea vizuri.
Gigi kwani
Amekupokeaje?
Yes, mama mkwe wangu naongea naye, anishauri, ni mmoja wa watu ananiambia niache pombe sana pia.
Hivi Gigy
Kwa hiyo yani bibi, naongea na familia yake naweza nikasema.
Gigy unaweza kubadili dini kwa ajili ya shemeji yetu, maana tayari yeye ni Muislamu.
Yeah. Yeah, mamangu pia ni Muislamu.
Na okay. Kwa you good kubadilisha dini pia.
What about it? Kwani au nasome kidogo mimi hapa alif be.
unawaambiaje wale ambao wanasema huyu naye tunampa muda? Unawaambiaje?
Unajua kuna muda wa kutulia na kuna muda watu wengi wanafanya mapenzi lakini wengine wanakuwa katika kiki ama wanakuwa na fake love, wana fake mapenzi. Lakini for this time kuna muda mtu lazima utulie na ufanye maisha, ujue wapi unapoendea. Yeah, so mi naamini katika hili jambo huenda Mungu atuongoza mpaka kwa hapa. Yeah, na vitu vingi vimebadilika.
Kwa mtu ambaye anaweza kama unaona Gigy kwenye mitandao, labda mtu fulani wa mieyusho nini, kitu gani ambacho umemkuta nacho Gigy na umemrekebisha sasa hivi? Unaona da bana, hapa kweli wanaume wangu nauona nimemrekebisha.
Vitu vingi sana.
Like kama
Yeah, vitu vingi mfano kama of course watu walikuwa wanamuona maybe akiwa anakunywa pombe, lakini nimemkazia sana katika masuala ya pombe na vitu vingi, so hivyo sioni siwezi bro.
utaweza na pombe?
Ila anywe, ndio maana.
Ah. Kwa hiyo sometimes zile akitoka na washikaji zake wakina Joni Joni nini, na wewe unamsindikiza au unabaki nyumbani?
No, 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 mi nakuwa katika mishe zangu sometimes. Anaenda, anarudi, lakini nakuwa nampigia simu anytime, anapokea fresh. John hiyo pia ni mshikaji wangu.
Lakini sasa mtu anaweza kauliza akasema kwamba kwa miaka 23 it's look like haujamaliza bado ujana wako. Unaweza kuja kuwa tatizo.
Oh, ngoja mimi namalizia ujana.
Yeye yani hajamaliza.
Wewe unataka kuchambwa wewe. Ah. Sijui kwanza, yaani mnaenda deep sana.
Yeah. Hivyo.
Kitu gani kingine Gigy ambacho unamuona anapenda tofauti na pombe?
Anapenda tofauti, yani furaha yake ama sijaelewa.
Yaani furaha yake of course, yani furaha yake ambayo pia unaona sema tukiachana na pombe kuna kitu kingine anapenda sana.
Music.
Only music.
Yeah, anapenda music.
Mbona anasemaga anasema anapenda sana mapenzi.
Yeah, mapenzi anapenda, si mpaka mpende mtu kama hivi. Yeah, so kwani unaweza kupenda mapenzi bila kumpenda mtu?
Mnanichokonoa lakini najitahidi kuwa humble. Baby ukimaliza rudi ndani malizana nao. Umenielewa?
Hiyo tumalize.
Hivi mngeweza kukuuliza la mwisho ili hapa. Bwana Tariki bwana Mieyusho, Tariki yupo, Tariki bwana pale Mseleleko, Kibenteni kwa Gigy.
No.
No, I'm just trying to ask this. Mpaka naongea Kiingereza bidi uheshimu lugha yangu eh. Pengine mishemishe zako labda watu watakusupport, mfanya biashara, unapiga mishe gani, mwanamuziki au nani?
Yes, mi artist and then pia na biashara yangu.
Okay.
Yes, na mtu ambaye anaona sijui kwa nimefuata nini kwa mpenzi wangu. It's okay, si ni yeye. But mi najua kitu gani ambacho nafanya na sisi tunapendana sana. Yeah.
Nakutakia kila la heri kwenye mipango yenu ya ndoa.
Nashukuru sana inshallah.
All the best.
Bwana Tariki, just tuendelee tuna
Ulikuwa chumbani ndani kule. Unakuja nguo.
Oh, haina noma mzee.
Sana.
Aya, mama, shukrani.
Wewe Roja mpumbavu.
No.
Hapana, haki ya Mungu nyinyi mmenizoea sana. Hivi kweli Roja wewe?
Ah, no, sasa anaweza kama mmefua pamoja.
Si kusaidiana maisha.
Hamna, amekaa jamani, jamani.
Si anaweza kumsaidia mke wake. Eh?
Kwani ana vitu vyake ndani, hamna TV, hamna vitu vya hivi Roja kamwambia Roja, mimi ndo maana siolewi. Watu kama nyinyi ndo mnaharibu.
Ah, sasa ndo mashemeji, ajue mashemeji zake.
Hii kitrendi mimi tena naonekana mbaya, tulipanga au?
Mm. Ah, sio hatujapanga bwana.
Sasa ndo akunje nguo. Mtu anaweza kusema hata anaoga.
GIGY.
Nilikuwa nimekumisi mshikaji wangu, nilikuwa nimekumisi mshikaji wangu.
Mashemeji ndo nyinyi.
Mama Maira.
Hamna ndoa. Kwani nyinyi mnataka kuja na picha zangu siku ya harusi. Huyu ndo namuoa, mmeweka mabango. Yaani